Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amewaamuru wafugaji wanaovamia eneo la mradi wa shamba la miwa linalomilikiwa na mwekezaji Said Salim Bakhresa wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani kuondoka mara moja ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima. Mhandisi Ndikilo ametoa agizo hilo baada ya kuzuru shamba hilo akiwa ameambatana na kamati ya siasa ya mkoa wa Pwani na kuelezwa changamoto iliyopo. Mariam Songoro ndiye anatufahamisha zaidi.
Akitoa taarifa ya mradi, meneja wa mradi Muharami Mkenge ameelezea changamoto kubwa inayowakabili wafugaji kwenye eneo hilo ambayo imewalazimu kuweka askari kwa ajili ya kuwazuia mifugo inayoingia kwenye eneo la mradi.
Mradi huu ni mkubwa sana, ulihitajia upembuzi yakinifu wa muda mrefu, na upembuzi yakinifu ulifanywa na mashirika mbalimbali na makampuni mbalimbali. Kampuni ya kwanza kabisa kufanya upembuzi yakinifu ni kampuni ya LMC kutoka Uingereza, ambayo ilifanya upembuzi mzima wa eneo zima la shamba na kujua kama kweli eneo la mradi linafaa kwa uwekezaji wa kiwanda cha sukari.
Mara baada ya taarifa ya mkuu wa mkoa wa Pwani, Evarist Ndikilo amewataka wafugaji kutoka kwenye eneo hilo, lakini pia kuheshimu maeneo ya watu ili kuepusha migogoro, na kama watofanya hivyo watatumia nguvu kuwahamisha.
Bagamoyo Sugar Company ameshamaliza feasibility study zote, sasa yuko tayari kwa ajili ya production. Wafugaji lazima waondoke. In fact,
Mkuu huyo pia amechukua nafasi hii kuwakanya wale wote watakaovamia maeneo ya watu, hususan eneo hilo la mradi wa shamba la miwa, na kwa kuwa wakifahamu kuwa ni la mwekezaji Said Salim Bakhresa, kamwe hawatolipwa kabisa, ili mradi serikali itatafuta utaratibu wa kuhakikisha inawalipa wale wote wenye haki ya kulipwa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mtu muungwana sana, na ameshasema hakuna haki ya mtu ambaye itapotea. Hiyo moja. Lakini rais huyo huyo anawaonya wale wote ambao wanadhani wanaweza wakapata hela ya serikali bure. Haipo hiyo. Watapewa watu fidia kama wanastahili.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Bagamoyo Fatuma Omari amesema tayari wameshaanza kulipa kwa awamu ya kwanza na ya pili kwa baadhi ya wananchi, na tathmini inaendelea kuhakiki ili kubaini kwa wale wote wenye haki ya kulipwa walipwe.
Zoezi hili la tathmini lilifanyika miaka mingi iliyopita na limechukua muda mrefu. Hata malipo haya pia yanahusisha sehemu ya fedha ya penalty kwa sababu ya kuchelewesha ulipaji wa fidia hii. Kwa hiyo wapo wananchi wanaoonekana kwamba wakati wa fidia walikuwepo, lakini kwenye listi ya malipo hawapo. Hawa tunawatambua na tunawafanyia kazi, na ndio malalamiko ambayo nimeyapokea, Mheshimiwa.
Mariam Songoro, Azam News, Bagamoyo, Pwani.